Bunge la Kaunti ya Mombasa limeipitisha hoja ya kumbandua afisini waziri wa uchukuzi na miundo msingi wa kaunti hiyo Tawfiq Balala. Hii ni baada ya mswada huo kupata uungwaji mkono na asilimia kubwa mapema hii leo mchana. Baadhi ya masuala yaliyonakiliwa kwenye mswada huo uliowasilishwa na mwakilishi wadi wa Jomvu Kuu Athman Shebe mnamo tarehe 8 mwezi huu ni nyaraka za wizara hiyo kuonyesha kwamba kwenye kipindi cha matumizi ya fedha mwaka 2016 hadi 2017 jumla ya shilingi bilioni 1.7 zilitumika kwenye utekelezwaji wa miradi mbalimbali na shilingi milioni 891.2 ambazo zilikuwa zimetengewa wizara hiyo. Wizara hiyo inadaiwa kutumia fedha hizo kwenye ujenzi wa barabara hasa kwenye maeneo ya mashinani, sawa na kuwekwa kwa taa za mitaani, miradi ambayo haijatekelezwa hadi kufikia leo. Jengine ambalo limechangia mswada huo pia ni lile la kunakiliwa kwa asilimia 0.3 kwenye ukusanyaji wa kodi za kuegesha magari kwenye kipindi cha matumizi ya fedha mwaka 2017 hadi 2018, mbali na shilingi 72,504 ambazo zilikuwa zimetengewa wizara hiyo.
CEC, Mr. Speaker, sir, has failed to ensure that there is sufficient street lighting in the county despite the department having been allocated monies in the financial year 2017-2018, Mr. Speaker, sir, for the street lighting and in the current financial year. B, Mr. Speaker, sir, failure to properly manage collection of revenue generated from billboards and other advertisements, activities and parking fees.
Barabara hizi sio priority, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wakazi wa Nyali. Nyali kuna Kadzandani, Nyali kuna Freetown na Nyali vile vile kuna Ziwa la Ng'ombe pamoja na Mkomani. Kwa nini barabara hizi zimewekwa katika sehemu ambazo ni za matajiri, wakati wananchi maskini ambao ndio siku mara kwa mara wanajitokeza kupiga kura hawajafikiwa na miradi kama Mheshimiwa Mwenyekiti?
Inaonekana dhahiri shahiri ya kwamba wizara hiyo imeshindwa kuwajibika, na basi kwa leo nitaongea kwa upande wangu mimi yale matatizo tunayopata kutokamana na wizara hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya wadi yangu ya Mjambere mwaka mmoja na nusu hapajawahi kuletwa taa hata moja.
Swala lingine ambalo limeibuliwa ni lile la Balala kutoitika mwito wa zaidi ya mara mbili wa kuhojiwa na kamati ya uchukuzi kwenye bunge la kaunti hiyo kuhusu masuala yanayomwandama.
Honorable members, I now put the question that this House adopts the motion on the impeachment of CEC Transport and Infrastructure and Public Works, Honorable Tawfiq Balala, in the same terms as moved. Will as many as of the same opinion say aye? Aye. Will as many as of a contrary opinion say nay? Honorable members, the ayes have it.
Spika wa bunge hilo Aharub Khatri ametoa muda wa siku 7 wa kubuniwa kwa kamati maalum itakayochunguza madai hayo kabla ya mapendekezo kuwekwa na kuwasilishwa mbele ya bunge hilo. Haya yanajiri huku vuguvugu la operesheni Fagia Bunge likiendeleza shughuli ya kukusanya saini 200,000 ili kufanikisha lengo la kuvunjiliwa mbali kwa bunge la kaunti hiyo ya Mombasa kwa madai kwamba linaingilia utendakazi wa baadhi ya maafisa wakuu kwenye kaunti hiyo. Hata hivyo, baadhi ya wawakilishi wadi wamesisitiza kusalia imara ili kuhakikisha mawaziri wote wanaozembea kwenye majukumu yao wanatimuliwa mamlakani. Mawaziri wengine wanaolengwa na msumeno huo ni waziri wa michezo.